Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa polisi wamemkamata mshukiwa wa mauaji ya mwanamke wa miaka 78 katika mtaa wa Nyathaini eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi. Mshukiwa Victor Ambeye anadaiwa kumpiga mama huyo aliyekuwa mwajiri wake, kumuua na kisha kuuficha mwili wake kwenye shimo la maji taka lililo ndani ya boma hilo. Na kama anavyoarifu Franklin Wala, mshukiwa anadai mzozo uliosababisha mauaji ulihusu malipo ya kazi.
Catherine Washeke Kimotho mwenye umri wa miaka 78 alitoweka mwendo wa saa 11 za jioni mnamo tarehe 9 mwezi huu. Walipomkosa mama huyo kwa simu, familia yake ilimtafuta bila mafanikio. Polisi walijulishwa na uchunguzi ukaanza. Baada ya kumtafuta kwa siku moja, polisi waliupata mwili wa mama huyo umefichwa kwenye tangi ya maji katika boma lake huko Nyathaini, Kasarani. Mwili wa mama huyo ulikuwa umefungwa kwenye blanketi na kuwekwa ndani ya shimo hilo la maji asionekane.
Venye nilimedipio nini kakata kwenda chini, mimi nilitoka hapo. So mimi nikaambia askari hapa ni kama kuna kitu juu hii kijiti imekataa kwenda chini.
Uchunguzi wa polisi uliwachukua takriban saa 3 kutambua mwili wa mwenda zake ukiwa umetupwa katika eneo hili linalotumika kama eneo la kukusanya uchafu kutoka katika eneo hili la kulisha mifugo wa ng'ombe. Mwili ulipotolewa ulikuwa na majeraha kichwani.
Kumbe mwili ilikuwa imewekwa, imefichwa hapo all that time. So tuka katika hiyo harakati ya kumtoa, so ikakuwa confirmed ni yeye.
Mshukiwa wa mauaji ni mfanyakazi wake wa nyumbani aliyetambuliwa kama Victor Ambeye. Mshukiwa huyo alikuwa ametoroka baada ya kuhusika na mauaji. Uchunguzi ulishirikisha maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Kasarani na wenzao wa Nairobi. Ambeye alikamatwa leo akiwa mafichoni katika chumba cha rafikie huko Kinoo. Aliwaeleza polisi kuwa alimuua mwajiri wake kwa kuwa alimlipa pesa kidogo kinyume na maelewano yao, na kwamba alimshambulia mama huyo kwa rungu. Alipoanguka aliuchukua mwili na kuuficha kwenye shimo hilo na kisha kutoroka. Polisi pia wamepata simu ya marehemu ambayo mshukiwa aliuza huko Githurai 45. Ambeye anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.